Unaota, unaamka. Hivi ushawahi kufahamu ndoto ina tafsiri gani kwa binadamu? Sawa, ukishaamka unaenda katika shughuli zako za kila siku. Ikatokea mtu akakuuliza unamwamini nani katika maisha yako? Inawezekana ukamwambia unamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa mtu akikuuliza imani ni nini, inawezekana utakuwa una mengi sana ya kujiuliza kwamba imani ni kitu gani. Makala yetu ya leo tunalenga hasa kuangalia imani na wale watu walioweza kumdhihaki Mwenyezi Mungu wakapata shida na kupelekea umauti wao. Imani haibadilishwi, imani inaweza ikafifishwa. Shukrani sana. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kuna watu wengi walioweza kuvuma zaidi duniani. Kuna mtu kama Michael Jackson, the king of pop in the world, yani mfalme wa pop duniani. Kuna mtu kama Tupac Amaru Shakur, mmoja kati ya waasisi wa muziki wa hip hop duniani. Watu hawa maarufu duniani hatujawahi kusikia wakidhihaki katika imani. Mtu wa kwanza anaitwa John Lennon. Huyu jamaa alikuwa ni msanii. Wakati alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari wa gazeti la American, alinukuliwa akisema hivi: siwezi kuwa na wasiwasi na hilo kwa kuwa nina uhakika nalo. Mafundisho ya Yesu yalikuwa ni sahihi, wala sipingi hilo, ila mafundisho yale yalikuwa ni mepesi sana, ambayo mtu yoyote anaweza kuyafundisha. Hebu angalia leo tumekuwa maarufu sana hata zaidi yake. Aliweza kulitaja kundi lake lililokuwa linafahamika kama The Battle. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1966, wiki moja baada ya kutamba kwamba yeye na kundi lake lilikuwa maarufu hata zaidi ya Yesu, akaweza kupigwa risasi 6 na kuweza kufariki. Watu wakaunganisha matukio hayo wakaamini inawezekana kwa sababu alimdhihaki Yesu, ndio maana hayo yote yameweza kumpata. Mtu mwingine ni Tancredo Neves. Huyu jamaa alikuwa ni rais wa Brazil. Alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazil na kuwa rais, hata Mungu asingeweza kumtoa katika urais huo. Akafanikiwa sawa, akapata kura zaidi ya hizo, akashinda uchaguzi. Siku moja kabla ya kuapishwa akaweza kufariki dunia. Mtu mwingine ni Sakuza. Huyu jamaa bana, alipokuwa katika show yake ndani ya jiji la Rio de Janeiro huko Brazil, alichukua sigara akaanza kuivuta, akachukua nyingine na kisha akairusha juu na kusema kuwa Mungu hiyo yako, chukua nawe ivute. Ambaye alifariki akiwa na miaka 32 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu ambayo iliweza kuharibu sana mapafu yake kuliko mgonjwa yoyote yule kuwahi kutokea duniani. Mtu mwingine ni mtengenezaji wa meli ya Titanic. Baada ya kutengeneza meli ya Titanic, mwanahabari akamuuliza ni kiasi gani meli hiyo ilikuwa imara. Yeye akajibu, meli hiyo ni salama sana, haiwezi kuzama, hata Mungu hawezi kuizamisha. Nafikiri unajua kilichotokea kuhusu Titanic. Sihitaji nikurudishe nyuma na kukupa historia na mkanda mzima wa meli ya Titanic. Rejea video za nyuma, nilikusimulia vizuri sana kuhusiana na meli ya Titanic. Jamaa mwingine anafahamika kama Bon Scott. Huyu jamaa alikuwa ni mwimbaji. Mwimbaji huyu ambaye alitamba sana miaka ya 70, alitoa wimbo wake mmoja, ilikuwa ni mwaka 1979. Wimbo huo ulikuwa na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka Don't stop me, I'm going down all the way, down the highway to hell. Hatimaye tarehe 19 Februari ya mwaka 1980 alikutwa amekufa baada ya kupaliwa na matapishi yake mwenyewe. Mwanamke mmoja alikuwa akihofia sana kuhusu ulevi wa marafiki wa mtoto wake kipindi walipokuwa wanataka kutoka na gari. Akamshika mtoto wake mkono kwenye gari na kumwambia, binti yangu, Mungu awatangulie katika safari yenu. Yule binti akajibu, gari imejaa mama, huyo Mungu labda akae kwenye boneti ya gari. Baada ya masafa fulani ya safari yao, gari hilo likapata ajali kiasi ambacho hata polisi hawakujua ni aina gani ya gari lililokuwa limepata ajali. Lilikuwa limebondeka sana na watu wote walikutwa wamefariki. Kilichowashangaza sana polisi ni trei la mayai, wala halikuonekana kuguswa na hakuna yai hata moja, wakati gari liliweza kubondeka mpaka kutokutambulika kabisa. Na hao ni baadhi tu ya watu waliojaribu kumdhihaki Mwenyezi Mungu wakaweza kupatwa na shida. Amini katika imani yako. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.